Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Ndugu zangu, tunaendelea na darasa zetu hizi za adhkar na dua, na leo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekutana tena katika darasa zetu hizi na vipindi vyetu hivi vya kuelezea adhkari mbalimbali pamoja na dua. Leo nakwenda kukuelekeza rakaa mbili. Rakaa mbili ambazo Mtume anasema hizi mwenye kuziswali basi ni bora rakaa hizi mbili kuliko dunia na vyote vilivyomo katika hiyo dunia. Asa lengo langu hapa ni kuelekeza hizi rakaa mbili, alafu nikuelekeze dua maalumu ifanye katika rakaa zako hizo mbili. Wallahi, ukifanya dua hiyo siku hiyo hautakosa pesa. Yani fanya dua hiyo alafu toka nenda katika mihangaiko yako. Hata kama utaferi katika biashara yako, hata kama utaferi katika mipango yako, Mwenyezi Mungu atakuruzuku kwa njia ambayo wewe mwenyewe wala huitegemei. Hii inayokupa hii usende kujaribu, nenda kafanye, tena kafanye kiikhlasi, alafu utaona. Kila atakayeangalia video hii, aidha amesubscribe au hajasubscribe, midhali umeangalia video hii, achukue haya afu nenda kayafanyie kazi. Yachukue haya, nenda kayafanyie kazi, utakwenda kuona muujiza na maajabu yake. Kwa tunapeana faida kama hizi katika chaneli yetu hii, na ndo dhumuni la chaneli hii kwamba kupeana adhkari pamoja na dua. Tumeeleza katika mwezi wa Ramadhani na tulisaidia kutoa hata darasa mbalimbali kwa ajili ya Ramadhani, na tulijitahidi hata kwenda kurekodi kwa baadhi ya mashehe mbalimbali katika mwezi wa Ramadhani ili kuwajenga watu katika swala zima la imani. Sasa tunarudi tena kuelezea darasa zetu za adhkari hizi na dua, ili mradi wewe uchukue alafu nenda kafanye wewe mwenyewe, kwa sababu ukitaka mtu akufanyie, ukimshughulisha mtu lazima utagharamika. Sasa wewe nenda kafanye wewe mwenyewe, wala usimtafute mtu. Labda kama utapenda, maana wako baadhi ya watu wanakuambia bwana, mimi mwenyewe nitafanya, lakini naomba na wewe nifanyie. Wapo watu namna hiyo. Nimeshakutana nao sana tu kama hawa kwamba Sheikh, bwana mwenyewe nitafanya, lakini naomba na wewe nifanyie. Kama utaomba hivyo, ahlan wa sahlan, lakini nakupa hii ili mradi ukafanye wewe mwenyewe dua hii ambayo utaisoma katika raka hizi mbili ambazo Mtume anasema ni bora, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Na hapa niwakumbushe wale ambao wanataka kurehemewa marehemu zao katika siku hii ya Idi, kama mwenzao nilivyowaambia huko nyuma kwamba natoa ofa majina 50. Una marehemu wako na wewe basi tuma majina yake, unaweza uka comment hapo chini ama ukayatuma kwa njia ya WhatsApp ambao ni 0793 052 052. Namba ni hiyo hapo chini unaiona hapo kwenye dashboard hapo, namba ndo hiyo hiyo 0793 052 052. Atume majina hayo, inshallah tutayafanyia dua kwa kuyarehemu. Inapendeza siku za Idi kama hizi, baada ya kufanya Idi, basi na kuatilia ubani wa ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki. Ni jambo zuri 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 sana katika hilo. Ndugu yangu, lengo leo ni kueleza raka hizi mbili na dua gani utakasoma katika raka hizi mbili. Kwa hiyo sasa jiandae nikupe hizi raka mbili, alafu nikupe dua maalum utasoma katika raka hizo mbili. Mtume anasema raka mbili kabla ya swala ya subuhi, anasema ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Ni bora kuliko dunia na vilivyomo kwa raka hizi mbili za asubuhi. Sasa lengo langu leo ni kueleze kwenye hizi raka mbili dua gani usome, nini ufanye. Ukifanya hivi, wallahi ladhim, siku hiyo hautakosa pesa shehe, hautakosa pesa, hautakosa pesa. Mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, mwambie Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala katika dua hii sheikh. Na kwenda ninakupa sasa, kama tapenda karatasi ichukue. Jambo la kwanza kabla kusoma hii dua, anza na istighfari. Anza na istighfari, tena ile istighfari ambayo Mtume kaeleza miongoni katika istighfari ambayo ni sayyidul istighfari ni hii ambaye huyu ndio bwana wa istighfari, ambaye Mtume asema Mwenyezi Mungu anapenda, anafurahia sana mja akileta istighfari hii. Mwenyezi Mungu anapenda mja anapoleta istighfari kama hii. Fikiria, una swali rakaa mbili ambazo Mtume anasema ni bora kuliko dunia na vilivyomo, alafu kaleta istighfari ambayo Mungu anasema anaipenda kuliko kitu kingine chochote, kisha ukamwomba Mungu, Mungu shekhe lazima akupe. Ngoja nikusomee hii istighfari kidogo kidogo ili uweze kuichukua, na uweze kuifanya kazi, au kwa muhimu wake basi nitaiandika hapo chini ili uweze kuichukua na uweze kuifanya kazi. Naanza sasa. Hii inasomwa hivi: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala abdika wa ana ala abdika wa wa'adika masta'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'mati alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Narudia tena, inasema Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala abdika wa wa'dika masta'tu au masta'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu'u laka bi ni'matika alayya au bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Narudia tena mara tatu. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala abdika wa wa'dika ma sta'at a'udhu bika min sharri ma sana'at abu laka bi ni'matika alayya wa abu bi dhanbi faghfir li innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Ukimaliza kuisoma hiyo sasa ndio leta dua hii. Sikilize kwa makini sana sasa. Hii ifanye mara tatu kwa uchache, lakini ni vizuri ukaifanya mara 10 istighfar hii. Ukimaliza kuleta istighfar hiyo, soma dua hii. Soma ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Hii ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta ilete mara 40, ilete mara 40. Wallahi ladhim, ukileta istighfari yako hiyo mara 10 tumesema, kwa uchache mara tatu, alafu kasoma ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta mara 40, kisha mwambie Mwenyezi Mungu haja yako. Wallahi ladhim, ndugu yangu, hii usiende kuidharau, nenda kaifanyie kazi, utaona muujiza na maajabu yake katika hizi raka mbili ambazo Mtume anasema ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Alafu kaleta istighfari ambayo Mtume anasema Mwenyezi Mungu anaipenda sana sana na anafurahia sana sana mja anapoleta istighfari kama hiyo. Vitu viwili vimekutana kwa wakati mmoja, raka mbili bora kuliko dunia na vilivyomo, alafu na istighfari ambayo Mwenyezi Mungu anaipenda kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ukifanya hivi na ukasoma hiyo Hayyu ya Qayyum ambayo ni miongoni katika majina makubwa Mwenyezi Mungu, ukimwambia Mwenyezi Mungu haja yako, ukamwambia Mwenyezi Mungu shida yako, Allah atakupa biidhnillahi taala. Usiende kujaribu ndugu yangu, nenda kafanye. Narudia tena, usiende kujaribu, nenda kafanye, utakwenda kuona muujiza na maajabu ya dua katika swala hiyo ambayo nimekwambia, utaenda kuona maajabu yake inshallah. Wale ambao bado hawajasubscribe ni waombe wa subscribe, kwa sababu kuna faida kubwa inakuja mbeleni, na wale ambao tayari wamesubscribe inshallah, basi waendelee kufanya hivyo ili waweze kupata faida kubwa sana katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV. Tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lijalo la adhkar na dua na faida mbalimbali ambazo kwamba tutaendelea kupeana katika darasa letu hili la leo. Inshallah tuishie hapa kwa leo. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.